Tunaweza kusema kwamba huu ndio ukubwa wa klabu ya Simba. Umewashangaza Warusi licha ya kuongoza goli 2 CSKA Moscow, lakini goli zote zikarejea. Na hapa tunakwenda kuangazia mabao ambayo wamefunga CSKA Moscow, alafu pia tutakwenda kuyaangazia mabao ambayo wameweza kufunga kwa upande wa klabu ya Simba. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Naitwa Chicharito JR, karibu. Mchezo wa kwanza baada ya kupoteza kwa goli 1-0 dhidi ya timu kutoka Dubai Al Zafra, kwa upande wa kocha Robertinho akaja na mabadiliko kidogo, kwa kuwa aliweza kuona matatizo kwenye mchezo uliopita, jambo ambalo limekwenda kumsaidia kiasi kikubwa baada ya kufanya mabadiliko kwenye eneo la kiungo cha katikati, lakini pia kufanya mabadiliko kwenye eneo la ulinzi, hasa pia kutokana na timu namna ambavyo ilikuwa. Sasa kwa upande wa CSKA Moscow walianza na mastaa wao. Kwanza alianza golikipa Danila Bokov, mabeki alikuwa ni Nabakin, Divev, sasa Zigeral, lakini pia kwenye eneo la viungo alikuwepo Mark Milan Gajic, akacheza Ivan Oblyakov, Felipe Mendes, alianza Moses, lakini pia kwenye eneo la ushambuliaji alianza Jesus Medina, Nikita Elmakov pamoja na Fel Chalov. Hicho ni kikosi kwa upande wa CSKA Moscow. Lakini kwa upande wa kocha Robertinho, kwa upande wa kikosi cha Simba alikuja na golini alianza Aishi Manula, lakini pia beki wa kulia Shomari Kapombe, kushoto Mohamed Hussein, 4 Joash Onyango, 5 Mohamed Ouattara, huku nambari 6 akianza Erasto Edward Nyoni. Wakati huo pia kwenye eneo hilo hilo akiwa Sadio Kanouté, wakati juu yao akiwa Kratos Chota Chama, huku wachezaji ambao walicheza pembeni Sako alikuwa akitokea kulia, kushoto alikuwa Saidi Ntibanzokiza, na namna ambavyo alikuja kikosi chake. Lakini kwa upande wa klabu ya Simba, kutokana na ugeni pia wa mfumo, walianza kwa kufungwa mabao ya mapema, jambo ambalo pia liliwafanya wasiwe vizuri. Dakika ya 5 tu Fedor Chalov akaweza kupata bao, lakini dakika ya 7 ikatokea mkwaju wa penalty kwa upande wa CSKA Moscow ambayo wakakosa Jesus Medina baada ya umahiri wa golikipa Aishi Manula kucheza mpira, lakini baadaye tena Jesus Medina akapata bao dakika ya 26. Mpaka kipindi cha kwanza kinamalizika tayari Simba namna ambavyo amefunga magoli yalikuwa ni uzembe tu kwenye ulinzi. Endapo angekuwa makini basi mabao yote hayo wasingeweza kufungwa. Kipindi cha pili kilipoanza tu kwa upande wa CSKA Moscow akafanya mabadiliko, kikosi chote ambacho kilianza kipindi cha kwanza kikatoka, kipindi cha pili kikaingia kikosi kingine. Baada ya kuingia kikosi kingine, jambo ambalo liliwafanya pia hata Simba kuwa kwenye ubora, kuwakimbiza CSKA Moscow, kwa mujibu wa Ahmed Ali, afisa habari wa klabu ya Simba. Swala ambalo Habibu Kyombo akaja kupashika bao dakika ya 49 baada ya kupokea pasi mubashara kutoka kwa Saido Ntibanzokiza. Baadaye tena dakika ya 77 Habibu Kyombo akaonyesha umahiri wake na akaweza kusawazisha kwa mara nyingine. Na hii huenda kwa upande wa Habibu Kyombo akawa anafurahia ujio wa Robertinho baada ya kupachika mabao hayo yote mawili. Mchezo ulikuwa mzuri, Simba wataanza safari ya kurejea ndani ya Tanzania, lakini angalau wamewasumbua CSKA Moscow na kuondoka na sare hiyo ya kufungana goli 2-2. Kwa upande wako, baada ya Simba kusale na timu kubwa kutoka huko nchini Urusi yenye historia kubwa CSKA Moscow, una lipi la kuzungumza pale ambapo atarejea ndani ya Tanzania? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante.